Vitu gani ambavyo unaweza kuvizingatia unapoweza kununua kompyuta yako. Hivyo ni vitu vya msingi sana na vinawasumbua watu wengi sana kama alivyosema Mwalimu Mwendo. Mimi hapa nataka nizungumzie sehemu nyingine ambayo pia watu huwa wanateseka sana, na sehemu hii ndio watu wanashindwa kufahamu wanachokitaka ni kitu gani, kwenye size of computer, ukubwa wa kompyuta. Hapa watu wengi wanashindwa kuelewa wanapokwenda kununua kompyuta. Kuna wengine wanaamini kwamba anapoona kompyuta kubwa kwa umbo kama hii, basi amenunua kompyuta kubwa, maanake ina uwezo mkubwa, ndio anachoamini. Lakini akinunua kompyuta ndogo kama hii, anaamini pia uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo hapa leo nataka niwatolee hii hitilafu ambayo inatokea hapa. Kwa kwanza tu nataka niwaelezee kwamba tunapozungumzia ukubwa wa kompyuta huwa tunazungumzia vitu viwili, Mheshimiwa mtangazaji. Cha kwanza kabisa tunazungumzia size of computer, umbo lake kompyuta. Lakini pili huwa tunazungumzia storage of computer, uhifadhi wa kompyuta, kwamba kompyuta ile ina uwezo gani wa kuhifadhi vitu. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa ambavyo tunatakiwa tuvifahamu. Cha kwanza kabisa nikianza kukielezea, naomba nielezee kwanza size of computer kwa umbo. Naomba niende haraka haraka kidogo kwa sababu muda pia hautoshi. Ndugu watazamaji, hii kompyuta unayoiona hapa ina umbo dogo kabisa. Hizi huwa tunaziita ni mini laptop. Mini laptop ni kompyuta ndogo ambazo zenyewe ukubwa wake huwa una range kuanzia 10 mpaka 10.5, 10 mpaka 12. Zinatofautiana ukubwa wake. Kwa hiyo hizi zinaitwa ni mini laptop. Ni kompyuta ndogo kwa umbo. Lakini pia kuna medium laptop ambazo hizo medium laptop ni kompyuta za size ya kati. Kompyuta hizi zina range kuanzia 13 mpaka 14 ukubwa wake. Ukiangalia kama hii hapa ni mfano wa medium laptop. Lakini pia kuna large laptop ambazo hizi ni kubwa, zile zinaanzia kuanzia 15.0 mpaka 17 na kuendelea. Na hizo mfano wake ni hii. Hii ni inchi 17. Alafu pia kuna ile pale inchi 15.0. Kwa hiyo hizi ndizo tunaziita ni large computer, ni kompyuta kubwa. Hapo ni kwa umbo. Lakini tukija upande wa pili, tunapozungumzia ukubwa wa kompyuta kwa kuangalia storage of computer, uwezo wa kompyuta kuhifadhi vitu. Hicho ni kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukizingatia. Na ninapozungumzia uwezo wa kompyuta kuhifadhi vitu, hapa moja kwa moja ninalenga kitu kimoja kinaitwa HDD, hard disk drive. Hard disk drive hii ndiyo inayoitumika kuhifadhi vitu kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukichukua wimbo wako ukiweka kwenye kompyuta unahifadhi kwenye hard disk. Na muda mwingine huwa tunaita ni permanent storage of computer. Yaani ni sehemu ambayo unahifadhi vitu vyako vya kudumu kwenye kompyuta, maana havitoweza kupotea. Sasa hapo kuna range, kuna hard disk ambazo zinaanza GB 20, kuna hard disk zina GB 40, kuna hard disk zina GB 80, 120, 500 mpaka terabyte. Kwa hiyo ukitaka kuangalia ukubwa wa kompyuta yako, unachotakiwa kuangalia ni hiyo internal storage, ina uwezo gani wa kuhifadhi data. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo unaweza kukuta kompyuta ndogo kama hii ina umbo dogo kama hii, lakini ina hard disk 1 terabyte. Yaani nikizungumzia 1 terabyte, najua watu washazoea sana GB. Yaani ni GB 1000 ndio unapata 1 terabyte. Kwa hiyo ukikuta hii ina umbo dogo lakini ina terabyte moja. Alafu ukakuta hii ina umbo kubwa lakini ukakuta ndani yake kuna hard disk ya GB 80. Sio hapo unanipata kidogo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya umbo na uwezo wa kompyuta. Lakini pia sio hivyo tu, unaweza kukuta kompyuta ni kubwa kama hii, ina hard disk terabyte moja. Kwa hiyo ni kubwa kwa umbo lakini pia ni kubwa kwa uwezo. Kwa hiyo katika masuala ya size na storage lazima tu tuna consider na tujue kuweza kutofautisha uwezo wa kompyuta kwa kuhifadhi na ukubwa wa kompyuta. Sio tunaelewana hapo ndugu watazamaji? Kwa hiyo siku zote unapoenda kuangalia kompyuta yako, ukifika dukani, kwanza uwe na kigezo chako mfukoni. Unahitaji ukubwa wa namna gani? Mini, medium au large? Lakini pia storage yake, unataka kuhifadhi vitu gani? Kwamba unataka yenye uwezo mkubwa au yenye uwezo mdogo. Unaangalia hard disk GB 500, GB 40, 80 au 120. Mbali na huduma ya ufundi ya kutengeneza kompyuta, lakini pia mbali na kuwaeleza watu namna gani au aina ya kompyuta wanaohitaji wao, pia huwa tuna ushauri na kama huduma sisi tunaita service, kwamba mtu anapokuja kuchukua kompyuta hapa, kama hajawahi kutumia kompyuta au hajui kutumia kompyuta, tunachokifanya tunamuelekeza pia namna ya kutumia kompyuta. Kwa hiyo tutamuelekeza, lakini mbali tuna kumuelekeza kwa muda, pia tuna courses ambazo tunaweza tukaziendesha, short courses kwa ajili ya mtu kuweza kufahamu namna gani anaweza kutumia kompyuta. Kwa hiyo mbali na kupewa kompyuta unayohitaji wewe, Matumizi yako, lakini pia una uwezo wa kufundishwa ni namna gani utaitumia kompyuta yako. Kama ulinunua kompyuta kwa ajili ya graphic design, pia una uwezo wa kuelekezwa kwamba unafanya hivi ni hivi ni hivi, ukapewa basics, pengine pia ukapata hata na program zile za nini za primary za kuanzia. Lakini pia ukija kusema bwana, mimi kompyuta yangu mimi hii ni ya stationery, maana yake tutakuwekea vile vitu vinavyohusika na stationery, unaenda kutumia. Yaani ukifika stationery kwako tena hauna haja ya kuanza kutafuta hichi kiko wapi, hichi kiko wapi, vyote unavikuta viko pale. Lakini kama ni DJ pia wewe, tutakuwekea pia vitu ambavyo vinahusika na DJ wako. Tutakuwekea Virtual DJ na program nyingine ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kazi yako husika. Kwa hiyo tunatoa pia mbali tu na kukupa aina ya kompyuta unayoitaka, lakini pia unapata ujuzi wa msingi juu ya kile unachoenda kukifanya. Nataka kuwakumbusha pia watu, jamani, muda sasa hivi wa kufanya vitu kwa mazoea umeisha. Tunawakaribisha Mwendo Computer Technology uweze kupata huduma sahihi. Na tunakutana na matatizo mengi. Miongoni mwa matatizo ambayo tunakutana nayo hapa sasa hivi, uzuri, watu wengi wamekuwa mafundi mtaani. Mtu akishafungua studio akajua kutumia, kuingiza nyimbo, kufanyaje, tayari anakuwa fundi. Kwa hiyo mtu anapeleka kompyuta yake pale, anapigiwa window. Mwisho wa siku kompyuta inaharibika, ndio tunaletewa sisi. Kwa hiyo tunaletewa kompyuta ikishakuwa imeshaharibika tayari, imepigwa window vibaya, mtu anakuja analalamika. Kwa hiyo ili usilalamike, tuachane na mazoea, tufanye mambo kitaalamu. Tunawakaribisha Mwendo Computer Technology. Mbali pia tunakufanya ufundi, lakini tunakupa service nyingine, tunakupa huduma ya wewe kufahamu ni namna gani ya kuweza kuilinda kompyuta yako kuweza kuitumia. Na next time tukipata wakati, sisi wachoyo, Mheshimiwa mtangazaji, kama utakuwa na wasa, karibu sana tuje tuwafundishe watu baadhi ya matatizo madogo madogo ambayo wanaweza kuyatatua wakiwa majumbani mwao. Kwa hiyo matatizo mengine unaweza kutatua. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alipata shida sana. Kompyuta yake ilikuwa hai display, haionyeshi kwenye kioo. Anawasha kompyuta inawaka, lakini kwenye kioo haionyeshi. Kaenda kwa fundi, kaambia kioo kimekufa, ametafuta kioo. Wakaja kwetu tukawaagizia kweli kioo cha ile mashine. Mashine inakuja kuwekwa bado hai display. Wakalalamika kioo kibovu, tukaambia leteni mashine. Tatizo halikuwa kioo, tatizo lilikuwa ni kitu moja kinaitwa hiyo random access memory, ambayo ukiitoa hiyo au ikikaa vibaya ikifa, kompyuta haiwezi kudisplay. Kwa hiyo kuna matatizo mengine sio ya kukufanya ukatoa kosti kubwa, ni kosti ndogo sana tu, au pengine sio hata kosti. Unaweza ukapewa tu mwelekezo, bana fanya hivi, ukafanya. Na kwa mawasiliano pia unaweza ukatafuta kwa namba za simu. Muda mwingine unaweza kuwa na tatizo nyumbani kwako, tunakusaidia bila kujua chochote kile, matatizo ambayo wewe unaweza kuyafanya. Kwa hiyo utatupigia namba zetu za simu ili tuweze kuwasiliana na wewe na tukupe namna ya kuweza kusolve matatizo yako. Leo na kesho ya teknolojia, kuna kitu kingine ambacho pia tunakifanya ambacho huwa tunafundisha tuition program kipindi cha likizo, na pia tunafundisha pre-form 1. Hizi zote huwa zinaenda kwa teknolojia. Huwa tunafundisha kwa kutumia projector. Tumeshahama kuandika na chati. Tunatumia projector kuweza kuwafundisha watoto, tunatumia videos mbalimbali na animation mbalimbali waweze kuelewa vizuri. Kwa kipindi hichi tumekwisha, lakini tuna huduma ambayo tunaita home to home tuition program. Hii pia tunafundisha wanafunzi tuition wanapokuwa majumbani mwao. Kwa hiyo kama kuna mzazi pia anahitaji mwanae afundishwe tuition nyumbani kwake, pia anaweza kuwasiliana na sisi tukamfundisha nyumbani kwake tuition. Kwa hiyo anakuwa mwanae yuko nyumbani, anaenda kufundishwa pale pale nyumbani na mwalimu. Kwa hiyo hii inakidhi vigezo vyote. Kwa hiyo inaitwa home to home tuition program ambayo mzazi analipia shilingi 100,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi mtatupata kwa namba za simu ambayo ni 0653 37 25 93. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, lakini pia unaweza kunipigia kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0767 02 76 92. Ama wale watu wa mahesabu wanaweza kusema 0 bilioni 767 na 27,692 utampata mwalimu Jeje.